Chorea kuna vile tunaweza kuwa tukiiba majeneza tunauza. Si tuko tunatafutanga hao watu wakubwa wakubwa wenye wamededi, tunawafukua, tunaiba hizo jeneza.
Mnafukua?
Kufukua mwili. Hiyo mwili wapate kona suti, jeneza bado ni doo, ndula, unacheki? After kuiba super 6K, mwenye alikuwa ametuchorea mboka ni Wochi. Tulikuwa wawili tukiiba. So tukaiba 6K, 60K tukagawa pia na huyo Wochi. Tukakula mbao mbao.
So hii 60K ndio pesa mlipata kwa hiyo supa mzima ama mliiba vitu kwa supa mkaenda kuuza?
Hizo ndio do cash tulipata.
Oh, kwa hiyo supa.
So kuiba hizo 60K tukagawa watu watatu 20 20 20. Nikaona hiyo mboka iko fiti hadi nikachukua keja nikaanza kuishi mimi na best yangu. Ule Wochi mwenye alikuwa anatuchorea mboka alikuwa na kuzo yake anafanya mocha. So akatuambia kuna mboka ingine tunaweza fanya kando na hiyo ya kuiba masupa na bunduki. Akatuunganisha na kuzo wake. Kuzo wake akatuchorea kuna vile tunaweza kuwa tukiiba majeneza tunauza.
Hizi majeneza mnaambiwa mtaiba ni hizi zenye tunapata hapa mafundi wakitengeneza ama ni majeneza gani?
Ni jeneza kubwa kubwa, si hizi za mafundi wa kawaida.
Gani zenye hizi zenye bado wenye watu washazikwa ama hizi bado zenye ziko kwa duka?
Sasa ni zenye watu wamezikwa nazo. Ni mwili mnafukua.
Mwili mnafukua?
Kufukua mwili. Hiyo mwili wapate kona suti, jeneza bado ni doo, ndula, unacheki? So kuza ule Ochi kutuunganisha na huyo jamaa, jamaa akatuchorea hadi tutakuwa napeleka kwa broker. Day one tulienda tukafukua jeneza ya kitu 120,000. 120 unacheki ni donono.
So hiyo 120 mkifuku hiyo jeneza hiyo yani hiyo mwili mlifukua yote iliwapea 120K.
Hiyo suti yake, jeneza.
So mnamtoa nguo zenye amevalishwa?
Hakuna kitu anabaki nayo jamaa. Mwili inatupwa tu kwa shimo inafunikwa. So tuliiba 120K. Tuko mimi, best yangu, ule Wochi, ule kuzo yake. Ikabidi tumetafuta watu wawili wa kutusaidia kufukua zile maiti. Si tuko tunatafutanga hao watu wakubwa wakubwa wenye wamededi, tunawafukua, tunaiba hizo jeneza. Jamaa anatuconnect, anatuambia kuna mwili fulani nazikwa pahali fulani. Mazishi tunaenda, tunaona jeneza ni ya doo ngapi. Mboka ishaingiana. Jioni tunaamka kitu saa 7, saa 8 hapo. Tunafukua mwili haraka haraka, jeneza kwa gari inaenda, si tunaenda tunaikinda. Hiyo kazi ikashika. Tuliiba jeneza kama sita zikatupea do fiti. Hiyo day, so hiyo day sasa ndo niliamua hadi kufungua mboka yangu, nikaanza kuuza maviatu. Na viatu nauza hizi maofficial peke yake.
So hizi nikuulize JB, hizi maviatu unauza saa hizi maofficial ni zile bado mmesanya watu wenye wamekufa ama ni zingine za ile pesa unapata unaenda unabuy?
Ni zile do after nimefukua maiti kadhaa sasa unajua ndio unda do.
Ikabidi nimefungua mboka yangu. Lakini sasa juu ile mboka ya majeneza iko na doo mingi, sikuacha. Bado naipiga. Kwa hiyo rende yetu mi peke yangu ndo nilifungua mboka. Hao wengine walikuwa wanapiga tu sherehe na doo zao. Unacheki? Siku moja wakaniuliza mbona leo nimekataa kuingia wera. Nikamwambia sina psych. Wakaniambia itabidi waingie mboka juu hao hawana kitu. Sasa hiyo mimi nimesave zangu nimefungua mboka. Sasa unaona hiyo day si lazima niingie kazi. Hao wakaingia mboka wakafaulu. Kufaulu wakakuja na donono. Nikaanza kujiuliza maswali, mbona sikuenda mboka walai? Na ningekuwa hata mimi na hizo do. Kesho yake tukaenda, I think ni Juja. Kulikuwa kuna zikwa mtu fulani mbigi, siwezi sema jina. Tukapangiwa mboka tu na ule kuzoa ule soja. Tukaenda mboka sisi. Tukashuhudia hiyo mazishi, tukaingia mboka usiku. Kuingia mboka usiku tukafaulu. I think tulichukua, ilikuwa jeneza ya so tatu. So tatu tuko watu wa sita. Hiyo ni 50,000 kila mtu. Juu kuna ule ochi, mabeste zangu hao watatu na mimi, alafu ule kuzo wake. Mboka ikafaulu. Mimi sasa hiyo day ndo nikaamua kama nitaacha wizi. Lakini beste zangu wakaendelea nayo. So hao kuendelea nayo wakakaa like 2 years. Majamaa wakashika nganya, juu kazi ilikuwa imeshika, wakashika nganya. Mboka yao imeshika, mimi nilishaacha hiyo mboka. Mboka yao imeshika, wakashika nganya. Sasa walikuwa wanaiba hizo jeneza, nganya yao ndio inapeleka hizo jeneza kwa mustiri. So majamaa wakakuja kunitembelea, mimi naona wako na gari na mimi bado sijafika kuwa na gari. Mimi nakula hizi kidogo kidogo za mboka yangu. Nikaanza kuimagine hata mimi ningekuwa na gari walai. Best yangu akaniambia mimi ni fala, nafaa kurudi wapi? Mboka. Kufikiria fikiria hivi ati nafaa kuwa na gari, nikarudi mboka. Hii mboka tulienda tukapiga mboka. Hiyo day I think huyu jamaa alikuwa na mtu fulani anazikwa, mtu mbigi. So akatuchorea mboka. Saizi tuko hadi na gari ya kubeba hizo jeneza. Tukaenda tukafukua, tukachukua suti. Suti ni ya 75K. Viatu ni kapa 9. Jeneza nayo ni kio 6. 600K. So mboka ikaingiana, gari ni yetu, kila kitu ni yetu, hakuna expense tuko nayo hata ya kupeleka hiyo jeneza kwa mustiri. So do ni mzima mzima tunakula. Tuko watu sita kwa ile mboka. Kagawa do. Mimi nikakuwa na do ya kuongeza stock kwa kazi yangu. Kuongeza, Ikabidi sasa natulia kwa kazi yangu. Kutulia kwa kazi yangu kama miezi 2. Nikaambia hao majamaa itabidi wameendelea na wera yao, mimi nafanya yangu. Wale majamaa wakaniuliza mbona nataka kuwacha peke yao wafanye mboka. Wakuja wakachanuka, kumbe niko na wera yangu. Chanuka hivyo wakaamua lazima watanirudisha kwa mboka, lakini kunirudisha itabidi wamenisotesha. Wakaniibia vitu zangu hizo, hiyo kazi yangu hivyo, wakaiba zote, nikabaki bila. Kubaki sikujua ni hao wameniibia, lakini ni hao walipanga kazi. Wakaniibia kila kitu za vitu zangu zote zinauza, wakaziuza. Ikabidi nimerudi niwaambie nataka kurudi wera. Wakaniuliza na nilikuwa nimeacha, mbona narudi? Si nikawaambia yenyewe kazi nilikuwa nategemea imeanguka. Kazi kuanguka sasa inabidi nirudi tu wera yangu ya majeneza. Kurudi kazi ya majeneza, kukakaa nao majamaa wakanichorea ni hao walikuwa walipanga mboka wakanisafisha ndo nirudi mboka juu hii mboka ingine iko na doo kuliko yangu. Na wanaona siundi do poa walai. So ikabidi tu nimerudi mboka kwa lazima juu nilifilisika. Kurudi mboka, tukapiga mboka, tukapiga mboka. Sasa unajua naishi peke yangu. Nikahama hiyo keja nikaenda kuishi nao majamaa juu hao washapata do na mimi walisotesha. Kurudi mboka tukaenda kufukua jeneza. Hiyo day hiyo jeneza ilikuwa so nane, 800K. Kufukua tukafaulu, lakini masaa ilikuwa mbaya. Before hiyo nini tutoe hiyo jeneza chini, kulikuwa almost saa 10 asubuhi, na unajua saa 10 watu wameamuka. Jamaa akipita tu hapo kwa compound anacheki watu wamejaa hapo hivyo kwa kaburi, wanashindwa rada, na huyu mtu ashazikwa, nini wanafanya hapo? Si jamaa akashout, tukatoka mbio, tukacha tools zetu. Kitu ilituuza ni gari yetu yenye tulikuwa bebea mwili, nini jeneza I mean. Kupata hiyo gari wakapata DL ndani, wakashika mwenye gari. Mwenye gari akatupeana wote. Kutupeana wote tukashikwa. Kushikwa tukawekelewa makosa zote za jeneza, jeneza zote zimeibiwa. Sanduku zote zote zimeibiwa, ni sisi tuliwekelewa makosa. Gari yetu ikaenda hivyo, sisi wenyewe tukashikwa. After kushikwa sasa unajua pia sisi tulipeana ochi. Ochi alikuwa ametupangia hiyo kazi. Ochi akapeana kuzo, tukashikwa wote watu sita. Watu wa sita kushikwa, tukaambiwa sasa sisi tutahudumia serikali miaka kama I think 3 ama 2. Kufika Kotiko tukasukumwa mbili mbili. Hiyo miaka 2 mimi nilikaa huko, ikabidi nimeona maisha ni ngumu. Wakati nilitoka Nikaachana na hizo story. Kuacha hizo story nikarudi street sasa. Maisha ya wizi naona ni kaa inanishinda. Nikarudi street nikaanza kuombaomba sasa. Daily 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 mimi naomba. Sina kitu ya kula, sina nini, sina nguo. Keja yangu ilifungwa hivyo. Nikapigia wazazi wangu nikawaambia niko Nairobi naumia. Nilifungwa nikaachiliwa. Sasa sasa nimerudi mtaani, nini mtaani na nateseka tu huko naombaomba. So kuombaomba hivyo daily daily inabidi tu ukae hivyo. Sahii nimekata hiyo story ya wizi, nimereform. Hao majamaa wenye tulitoka nao nikaachana nao, mimi sijui story wanafanya. Saizi hadi siwezi taka kupatana nao. So saizi nikiwa kama saizi mi hutembea street nikiomba tu. Nikiomba tu mtu yoyote napata ni kuomba tu do anisaidie tu hiyo siku nikule. Nguo nazo sina, ni ile ile tu moja mi huvaa. Napitianga roe, naosha, nakausha, narudi mtaani. Hivyo hivyo tu na maisha inasonga. Sasa hadi saizi mi niko tu mtaani nateseka walai.
So sahi kuna job yoyote unafanya ama?
Sahii sina wera, mi nakanga tu street kuomba wadhido. Hivyo hivyo tu.
Na umekomboa keja ama unakaa na beshte ama uko solo?
Keja si ilifungwa after nimeenda neti. Kurudi keja ishachukuliwa na mtu mwingine. Kiateka juu sikuwa nimelipa nyumba, iliuza vitu zangu. Sasa unaona?
So sahii unakaa kwa nani?
Saizi mimi ni street boy tu, niko tu street.
Oh, uko tu kwa street.
Kwa street tu nikiombaomba tu mtu tu anisaidie juu sitaki kurudilia maisha ya wizi. Nimeponea vifo mingi, nimetupa beste mmoja, nimefungwa mara kadhaa. So saizi sidai hiyo maisha tena.
So kunaweza kuwa na jamaa ako pale ghetto, kijana bado anateseka kaa wewe, anaona labda shortcut ya maisha ni kuiba. Unaweza mwambia nini pengine?
Sahii mimi naweza ambia mtu anadai kuiba, kuiba si form fiti walai. Hizo doa hadi hazisaidii mtu. Utaiba, unaenda unapiga sherehe, ukirudi asubuhi huna kakitu, bado unadai kuiba tena ndo upate doo. Sasa unaona? Sasa inabidi mi nitaambia tu mtu anadai kuiba hizo form tafuta kazi. Ingawaje hiyo kazi ipatikani.
So JB, mi nimesikia story yako mazee na nimeifeel na siwezi taka urudi. So sasa hii wewe huwezi ibia mtu hata ukimpata mtu anatumia simu vibaya.
Saizi hadi mtu akaacha simu hapa, walai namuitia namwambia ndo hii simu yako.
Uko sure mimi mwenyewe utanitoka juu hadi nimeingiza baridi.
Walai siwezi ibia mtu saizi. Saizi mimi ni reformer. Wizi niliacha. Hivyo tu.
So mimi kama mtu wa kwanza nimefeel hiyo story na feel hadi mimi mwenyewe leo nitakubuyia tu supper juu umesema hauna.
Utakuwa umeniokolea walai.
Mi leo nitakubuyia supper na nikupeka kitu kadogo, ile uwezo wangu tu ni kiasi. So na pengine labda kuna mtu hapo nje anaweza taka kumuoffer job ama kumsaidia.
Mi hadi kazi ukanipea kwanza utakuwa umenisaidia.
Kazi unataka kazi specific ama kazi gani?
Kazi yoyote, sasa hakuna kazi nachagua, kazi ni kazi.
So mnasikia kazi yoyote yako fiti. So mi sijui sasa sijui utapatikana aje. Kama mi nataka kusaidia nitakupata wapi?
Mimi niko street tu.
Aha. Uko na tenje pengine naweza kupigia?
Tenje iko, lakini kabaton kadogo tu.
Aha.
Kabaton.
Yeah.
Si ni saa namba tu ndio muhimu, labda mtu ako pale nje anataka kukupigia, maybe ukue anaweza kufanya labda driver wake. Unajua kuendesha gari?
Gari zi.
Pengine mtu anaweza, kuna mboka yote tu unaweza pewa hapo. Pengine unaweza tupia namba yako ya simu, naweza kusukumia aka kitu kadogo, hata mimi hapo ndio nitakusukumia aka kitu.
Sawa, namba yangu ni 07 17 41 66 47.
Sijasikia bana.
07 17 41 66 47.
So guys, mmesikia hii ndio story ya JB, ndio life amepitia mazee. Ukimuona pale nje usimjudge, juu ni vitu alikuwa akifanya kitambo, but sahii ameacha. Sahii yeye anasema yeye ni good boy na anapitia tu bado life ngumu, anatemptika lakini bado anajicontrol. So kama uko pale home, uko pale wapi, unadai kumpiga support yoyote, namba yake ndio hiyo, na unaweza mpata hapo, unaweza mcall. But simu yake yenyewe anasema ndio hiyo ya Magia, so unaweza muandikia message at least akiwasha ataona pale.
Yeah, nitaipata.
Na wewe ukiona new number mazee, si ama uko na madeni?
Zi.
Sahii una madeni?
Sina madeni.
Basi ukiona new number maybe kuna mtu atakuwa amekucall, si unaweza mshtua back, maybe unaweza pata job.
Niko tu. Haina mambo.
Na mimi nakuombea God mazee, usiwahi rudi huko.
Wala siwezi rudi. Maisha ya wizi ni ngumu.
Kama unafukua watu wamekufa mazee.
Nimefukua watu wengi.
So Mungu atakusamehe kama umereform. Na mazee watu tuko hapo nje tujaribu kumpiga support.
Na hizo doa hazijanisaidia. Hizo za wizi hazijanisaidia. Ukiiba unapiga sherehe zinaisha. So unaona siwezi rudi huko tena.
So guys, see you next time mazee. Kama kuna part JB ya kusema poa tunaweza mleta next time atuelezee. Kama kuna support tunaweza mpiga, mimi naweza mtembelea next time niwaonyeshe anaendelea aje, tuone kama support tumempiga, maybe alikomboa keja ama nini nini. Tutakuwa tukimfuatilia as long as umekuja kwa show, tunafuatilia life yako after hapa tunajua unaendelea aje. At least tuna thank God pamoja. Tunasaidiana kama brothers and sisters. So guys, see you next time.